Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Shirika la Nyumba Zanzibar. Na leo hii katika kipindi chako cha Shirika la Nyumba Zanzibar tutazungumzia juu ya upangaji na ulipaji wa kodi kwa wateja wa Shirika la Nyumba Zanzibar.
Tunampa risiti ile ambayo labda tulimpa control number kwenda kulipia. Kwa sasa hivi.
Na leo hii katika kipindi chako cha Shirika la Nyumba Zanzibar tutakuwa na Bwana Yusuf Dimoso,
Jina langu naitwa Yusuf Dimoso, afisa sheria wa Shirika la Nyumba. Ni mtaalamu wa sheria za nyumba.
na tutazungumzia juu ya masuala ya ulipaji wa kodi kwa wapangaji ama mteja wa Shirika la Nyumba Zanzibar.
Shirika la Nyumba linaongozwa na sheria namba 6 ya mwaka 2014, ndio sheria ambayo imeunda shirika. Kwa hiyo labda niseme kwa kifupi tu masuala ya kodi ndani ya sheria na mikataba yetu. Kwa kuanzia niseme kwamba shirika linakusanya kodi kwa mujibu wa sheria. Ni miongoni mwa kazi zake ambazo zimeumbwa. Ukiangalia sheria yetu namba 6 mwaka 2013, shirika linaanzishwa kwenye kifungu cha 3 na tumepewa nguvu katika uanzishaji wake kwamba ni chombo ambacho kwa mujibu wa sheria kama mtu mwingine yoyote. Kwa tunamiliki nyumba shirika kama vile mmiliki mwingine, kama mwananchi mwingine. Lakini kwa mujibu wa sheria sisi ni chombo ambacho kimeundwa kwa sheria hiyo. Lakini nazungumza ili kwamba wananchi wajue kwamba shirika linapomiliki nyumba zake, linapopanga kodi zake, naye pia ni miongoni mwa wahusika kwenye hizi kodi za nyumba, au ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki nyumba zao na wanataka kuzifanyia kazi na wapate mapato kama ilivyokuwa imeanzishwa. Kwanza niseme kwamba serikali ina majukumu mawili, sio tu utoaji wa nyumba kwa wananchi, lakini sasa hivi jukumu lake lingine la pili ni kushiriki kwenye soko la nyumba. Ukiangalia sera ya nyumba ya mwaka 2008 katika tamko namba 12 inasema wazi kwamba kutanzishwa shirika la nyumba, lakini kazi yake shirika la nyumba ambalo limeanzishwa kuwa miongoni mwa watu wanaohusika kwenye kujiinvolve kwenye soko la nyumba, lakini pia ni kutoa makazi kwa wananchi. Kwa hiyo shirika la nyumba sisi lina sehemu mbili. Ya kwanza ni service oriented, lakini pia ni business oriented. Lakini tukiangalia kwamba kwenye jukumu zima la kuwa miongoni mwa wenye nyumba, mmiliki wa nyumba, hapa ndipo tunaposema kwamba ni muhimu kuiangalia sheria yetu na kuona kwamba kwa nini tunawatoza watu wetu kodi na kwa mujibu wa sheria inasema. Sasa ukiangalia kifungu namba 3 cha sheria limeanzishwa shirika, lakini miongoni mwa kazi zake ni kwamba lina nguvu za kisheria. Nguvu za kisheria kuingia mkataba na mtu, ikibidi kushtaki na kushtakiwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo tunapowaambia wananchi kwamba no, shirika lina nguvu, lina nguvu kweli kweli.
Ukusanyaji wa mapato na umiliki wa nyumba ni masuala yanayoainishwa na Shirika la Nyumba. Afisa sheria atatuelimisha ni kwa nini shirika limeanzisha upangaji wa kodi kwa wateja wake.
Lakini pia tuna mikataba yetu ambayo tunaingia na wananchi. Ukiangalia kwenye kifungu cha pili cha mkataba wetu sehemu ya pili inazungumza wazi kwamba mwananchi anakubali kulipa kodi. Kwa hiyo unaposaini mkataba na sisi, usipolipa kodi maana yake umeenda kinyume na mkataba wetu. Lakini pia ukiangalia kwenye kifungu cha 8, mambo ambayo yanasababisha mkataba wetu uvunjike, mojawapo ni kushindwa kulipa kodi za nyumba. Sasa basi niseme kwamba ni jukumu la mwananchi. Tunapokupa nyumba yetu, ile ni nyumba ya serikali na serikali ipo chini ya shirika la nyumba. Shirika la nyumba ndio mmiliki. Jambo la kwanza, ile nyumba si ya kwako binafsi. Jambo la pili, kwa kuwa nyumba ni ya serikali, maana yake tunakutaka pia ulipe kodi. Kwa nini? Hizi kodi ndizo zinazosaidia kufanya matengenezo ya nyumba. Hizi kodi ndizo zinazosaidia kuboresha utendaji kazi wa shirika la nyumba, lakini kufikiria uwekezaji huo mwingine. Sasa ukiangalia sheria unaona wazi kabisa kwamba kodi zetu za nyumba sisi tunazipanga si kwa sawasawa na soko, kwa sababu kodi za soko mara nyingi ziko juu. Kama ukiangalia hizi nyumba zetu za maendeleo, najua kuna mtaalamu wa kodi atakuja kuzizungumzia baadaye namna tunavyopanga kodi, lakini kwa mujibu wa sheria ukiangalia kifungu chetu cha 27 kinatuelekeza mambo manne ya kufuata. Tunapopanga kodi zetu tuangalie nyumba ilipo, ukubwa wa nyumba, matumizi ya nyumba na uimara wa nyumba, jengo lenyewe. Kwa hivyo sisi kodi zetu tunazingatia mambo hayo, lakini ukiangalia kwamba sisi kwenye hali ya soko labda tunachaji kodi zetu labda 20% au 25%. Ingalau tunafikiria kwamba at least zipande pande kidogo. Kwa hivyo wananchi kama wakishindwa kufanya sasa hivi kulipa kodi zetu, huko tunakwenda itakuwaje? Kwa hivyo tuwashajiishe wananchi kwamba Lipeni kodi. Kodi zimewekwa kwa mujibu wa sheria, na hizi kodi zipo kwa ajili ya kutusaidia sisi na wenzetu wengine ambao hatunao hapa.
Kushindwa kulipa kodi ni kosa linalomsababisha mpangaji kuweza kufukuzwa katika nyumba ya shirika la nyumba.
Kwa hiyo tunazungumza haya kwamba kuambia kwamba kwa sababu tunaona kwamba kuna watu ambao ulipaji wa kodi umeshuka. Nataka tuwaambie wananchi kwamba no, hapana, haitakiwi ushuke. Lipa kodi yako kwa wakati. Na ndio maana tunasema kwamba ukishindwa kulipa kodi yetu basi tunayo haki ya kukutoa kwenye nyumba yetu. Sasa haya ambayo nimeyazungumza si tu kwenye mkataba, lakini pia ukisoma sheria yetu inazungumza wazi kwamba kushindwa kulipa kodi ni miongoni mwa kosa kubwa ambalo linapelekea mwananchi tukutoe kwenye nyumba yetu.
Jukumu hili la ukusanyaji wa kodi na mapato linatekelezwa katika shirika la nyumba, na karani ya mapato anatuelezea zaidi.
Kwa baada ya mteja kulipa kwenda kulipa benki au PBZ wakala, anarudi tena hapa, sisi tunampa risiti ile ambayo kabla tulimpa control number kwenda kulipia. Kwa sasa hivi mapato yameongezeka kwa kiasi fulani, wateja wengi wana mwamko wa kulipa, na hasa hasa baada ya mfumo huu wa kulipa kupitia benki. Kwa hivyo mapato yameongezeka tokea kwa miezi mitatu ya mwanzo tulioanzia na mpaka sasa. Kwa hivyo kodi au mapato yameongezeka kupitia kodi ya nyumba. Bado kuna matatizo kidogo, wateja wengi siwaelewa sana hizi control number. Tayari tumemrushia kwenye simu, kwa sababu kila mwezi ikifika tarehe 20 anarushiwa control number kupitia simu yake ambayo ameisajili, lakini bado haendi moja kwa moja kulipa, lazima aje tena kuulizia, je, ni wenyewe hii au si wenyewe? Na elimu hiyo tayari tushawapa, lakini bado. Lakini wakija tena hapa kwetu tunawaambia ni hiyo ndio control number, kwa hivyo akalipe, alafu anarudi hapa kumpa risiti. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo tunaliona kwa sasa kwa wateja, lakini bado tunaendelea kuelimisha. Kama nilivyosema mwanzo, kodi imepanda, I mean makusanyo yameongezeka ukilinganisha na kabla ya hapo. Sina takwimu halisi, lakini nakumbuka tu takwimu zetu, I mean takwimu zetu kwa mwaka, kwa mwezi, mapato yetu kwa mwezi, kodi yetu, makusanyo yetu kwa mwezi ni kama milioni 198. Hatujafikia 200, lakini kwa mwezi natakiwa tukusanye 198. Sasa hivi tunakusanya kati ya milioni 170 mpaka na 80. Kwa hivyo zimepanda kulinganisha na nyuma. Nyuma tulikuwa tukusanya milioni 80, 70, 110. Kwa hivyo tumepanda kwa kiasi kikubwa. Na sana sana sasa hivi tunatoa barua kila mwezi ili kuwakumbusha wale wateja. Kwa hivyo ile makusanyo yameongezeka kwa kiasi fulani.
Wateja wa shirika la nyumba nao wanasemaje juu ya ulipaji kodi na huduma zinazotolewa na shirika la nyumba?
Nimekuja hapa shirika la nyumba jipya kuja kulipa kodi ya nyumba kama ilivyoamrishwa katika mikataba yetu, kama tulipe kila mwezi. Kwa hivyo mimi leo nimekuja kulipa. Kwa hivyo nawashauri wenzangu, wapangaji wenzangu wote.
Mtazamaji wa kipindi cha shirika la nyumba, kulipa kodi ni jukumu la mpangaji wa nyumba wa shirika za nyumba.
Lakini pia ukisoma sheria inazungumza wazi kwamba mwenye uwezo wa kumpangisha mtu kwenye nyumba hizi za serikali, hizi za shirika la nyumba, ni shirika la nyumba. Manake mwananchi anatakiwa aombe ukazi. Akishaomba ukazi tutampa nyumba, na tukishampa nyumba atapangiwa kodi stahiki. Anapopangiwa kodi stahiki, akishindwa kulipa kodi, manake tunatakiwa sisi tumtoe. Tumeona kuna baadhi ya wapangaji wetu wengi akiambiwa lipa kodi kiasi fulani, anakwenda kwenye ofisi hii, ofisi ile kutafuta taafifu fulani au kutafuta huruma. Hapana, Kwa mujibu wa sheria yetu ni shirika la nyumba tu pekee ndio lenye uwezo wa kumpangisha mtu, na kila mwananchi anatakiwa alipe kodi kwa wakati. Kushindwa kulipa kodi maana kuna watu wengine wanasubiri nyumba hizi hizi. Kwa hiyo kama wewe huwezi kulipa kodi, utuambie, uturudishie nyumba yetu ili sisi tumpangie mtu mwingine ambaye yeye atailipia kodi, na kodi hiyo itafanya shirika la nyumba liweze kusonga mbele katika mipango yake iliyojiwekea.
Kwa kuendelea mbele na kipindi chetu, afisa sheria wa shirika la nyumba anaeleza tabia iliyojitokeza kwa wapangaji kutoa taarifa za uongo. Afisa sheria anaelezea hali hiyo.
Kumejitokeza tatizo au tabia kwamba tunapowatuma vijana wetu kwenda kufanya kazi zetu hizi za kukusanya kodi, za kuwachajisha watu, kumetokea baadhi ya wapangaji wetu wanawazuia kuingia kwenye nyumba zetu. Sasa kwa mujibu wa sheria yetu sisi tunaruhusiwa kuja kukagua nyumba zetu, kuja kupata taarifa zote kwenye nyumba yetu. Sasa kusoma kifungu cha 36 na 37 ya sheria yetu namba 6 mwaka 2014 inazungumza wazi kushindwa kutupa taarifa ambazo tunaziomba kwako wewe, ambazo hizo zitasaidia kufanya kazi yetu, maanake umeenda kinyume na sheria yetu namba 6 mwaka 2014. Na hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria ambayo nimeitaja, na adhabu yake kama tukikupeleka mahakamani, basi adhabu yake ni at least si chini ya 500,000 au kifungo si chini ya miezi 3. Alkadhalika tunapoenda kwenye ukaguzi, tunapokagua nyumba zetu kwa ajili ya kuzipangia kodi stahiki, ikitokea mwananchi au mtu yote ametuletea vurugu, pia sheria kifungu chetu cha namba 37 kinaeleza wazi kwamba hilo ni kosa kisheria na adhabu yake si chini ya ulipe 500,000, lakini kama ukiamuliwa kwamba ufungwe basi utafungwa si chini ya miezi 3. Kwa hiyo kwa nini tuende kwenye adhabu hizi? Tunawashajisha wananchi kutii sheria bila shuruti namba moja, lakini kulipa kodi zetu bila kufikia kwenye makwazano, kuburuzana kwa namna yoyote, kwa sababu shirika la nyumba halina nia ya kumdhalilisha mwananchi yoyote.
Na hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chako cha Shirika la Nyumba Zanzibar, na leo hii tumezungumzia juu ya ulipaji wa kodi kwa wateja wa Shirika la Nyumba Zanzibar. Hadi wakati mwingine tutakutana tena. Kwa heri.